Rungwe Hotel ni hoteli mpya ya kisasa yenye hadhi ya nyota 3 iliyopo Sinza, barabara Shekilango, jijini Dar es Salaam. Ni mwendo wa dakika 45 tu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Wala usipate shida ya kutafuta ni wapi utaenda kuburudisha nafsi yako na kukonga moyo wako kwa kumalizia weekend yako. Utapata fursa ya kujivinjari katika klabu ya usiku, yani night club, ndani ya Rungwe Hotel. Utapata huduma nzuri, safi na salama ya malazi, chakula na vinywaji vya kila aina vinavyopatikana ndani na nje ya nchi. Kwa huduma za mikutano na vikao mbalimbali vya semina na harusi, kuna ukumbi maridadi wenye vifaa vya kisasa vinavyonogeshwa kwa burudani ya muziki laini kutoka kila kona ya ukumbi. Huduma zote hutolewa usiku na mchana, yaani saa 24. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0687 610176 au kwa barua pepe info@rungwehotel.com. Rungwe Hotel, a quality budget hotel.
Kitendo ambacho kama madereva bajaji, kama umoja wetu wote hatukupenda na hakikutufurahisha. Kama kwa nini wenzetu wakamatwa wawekwe ndani kwa ajili ya issue ya kubeba abiria au kwenye lile eneo tusipakilie abiria. Tulianza kujiuliza maswali kama kuna issue gani ambayo iko pale inayofanya tusipakilie abiria, na wakati siku zote na miaka yote tunafanyia kazi pale. Lakini kwa ghafla walituletea ripoti ikawa imetusikitisha kidogo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tu kwa serikali kwa ombi hilo watusaidie lile eneo tuendelee kufanyia kazi pale pale, kwa sababu kule stendi ndani wanakotutuma, kwanza stendi ni mbovu, siku mvua ikinyesha huwezi kuingia na chombo na ukatoka. Tofauti na stendi hapa Itumba ina usalama, lakini stendi ya Isongole haina usalama wote. Kwa hiyo tunaomba kama serikali tusaidie sisi tuendelee kufanyia kazi kwenye eneo lile lile la zamani, kwa sababu mpaka sasa hivi tunaongea magari pale yanapakilia abiria na yanashushia pale pale, bodaboda wanachukua abiria wanashushiwa. Lakini wenzetu juzi kitendo tu cha kwenda kufika pale, sio kama walikuwa wamepaki kupakia abiria, walikuwa wanapita, kwa maana ya kwamba wanashusha abiria na kuendelea na safari yao kwenda mbele, lakini wakawachukua. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu, yani kiasi kwamba nikitoka huku na abiria akisema nishushe pale siwezi nikashusha, au kama mimi nina shida na maji pale, kwa sababu pale kuna vibanda, kuna vyakula, siwezi nikapaki chombo na kula. Wakikuta chombo wanachukua. Huo ni unyanyasaji.
Naitwa Daniel Mluafu, na kwa maelezo yaliyokuwepo walikuwa wanasema wanawapeleka mahakamani, lakini hatujajua kwamba hatima yao itakuwa ni nini. Kwa hiyo kutoka hiyo Jumamosi sisi tumekubaliana kwamba tusifanye kazi mpaka wenzetu watakapotolewa pale. Na kinachotushangaza kwanza, hawajatupa notice wala maelezo ya kwamba jamani, ondokeni hapa, nendeni stendi hii huku, wala kwa sababu 1 2 3. Hatuna maelezo kama hayo. Kwa hiyo tunaona kama ni uonezi ambao wametufanyia kututoa pale kutupeleka stendi kule ndani ambako sio rafiki kwa biashara yetu ya bajaji. Na maeneo ya pale ambapo tulikuwa tumezoea ni rafiki kwa sababu kunakuwa na soko siku ya Jumamosi, tunakuwa na soko pale. Abiria wameshazoea pale, ni mazingira ambayo abiria wamezoea. Kwa hiyo tumewapa shida abiria kutoka pale kwenda tena stendi. Kwa hiyo unakuta stendi tumekaa kule hatuna kazi tunayofanya, bodaboda na magari ice zinakuwa zinafanya kazi, sisi tumekaa kule stendi hakuna tunachokipata. Kwa hiyo sasa tunaiomba serikali itusaidie, kama ni ushuru tunalipa vizuri kabisa kwenye stendi ya Itumba. Tunakata ushuru, tunalipa ushuru kila siku tunapoingia stendi ya Itumba tunalipa ushuru. Kwa hiyo tunaomba itusaidie.
Naitwa Simon Lwitiko Mwampashi, nimetokea Isongole, ni dereva bajaji. Tangia Alhamisi tulisikia tangazo kusema pale hatutakiwi kupaki bajaji kwenye stendi ambayo huwa tunapakilia siku zote. Wakaja pale askari akasema hatutakiwi tupaki pale bajaji, tuende kule stendi kule ndani. Wanatufukuza pale kwa tutoke pale stendi, ambapo hata taarifa hatujapewa kusema labda kwa muda fulani au kuanzia tarehe fulani hapa stendi hamtakiwi muwepo. Na kule tu ghafla tu amekuja kutufukuza pale, na mtu akimkuta pale wanamkamata. Sasa hiyo ni tatizo ni kubwa ambayo ndio imetuletea changamoto, na mpaka saa hizi kwa ndugu zetu ambao wamekamatwa Jumamosi, kuanzia Jumamosi leo Jumapili mpaka leo wako ndani. Na isitoshe tukisema tuwawekee mzamana, wasema mzamana kwa saa hizi hapana. Na sisi ndio maana tumeamua kusema sasa mpaka ndugu zetu watoke ndipo tutafanya kazi. Ombi letu sisi kwa serikali, tunaomba serikali iangalie kwanza sehemu ambayo inataka tufanye kazi na utaratibu ambao wanataka watuwekee ni utaratibu gani. Kwa mfano kama ni ushuru tunaulipa, unaona? Ushuru tunalipa na kila kitu ambacho wanahitaji tunalipa.
Kero kubwa ni pale unapokuwa umepakia abiria Itumba kuelekea Isongole. Kuna abiria mwingine safari yake inaishia kituo kile kile kilichozoeleka, unataka kumshusha pale, unakutana na traffic, unaambiwa kwamba hapo huruhusiwi kushushia. Wakati huo kipindi chote tumezoea kufanya kazi pale. Kwa hiyo tunaomba kama kuna wakubwa wanatutizama, kiukweli tunaumia sana.
Tunaombeni mtusaidie, sisi ni vijana wenu.
Nashukuru sana ndugu waandishi wa habari. Kweli nilikuwa safari na hilo tatizo nimepewa taarifa kama kulikuwa na changamoto kati ya watoa huduma kwa maana madereva mabajaji na bodaboda, kwa sababu kulikuwa na taarifa ambazo tumezipata kupitia kwa mkuu wetu wa wilaya, ambao wenzetu upande wa pili hususan watu wa Malawi kwamba walikuwa wanalalamika kwamba wakishuka pale kwenye mabasi na mizigo yao wanakuwa katika ile vijana wetu kugombaniana wateja. Sasa wakati mwingine anaweza kupokea mzigo wa abiria pasipo ridhaa ya abiria mwenyewe. Sasa watu wa jirani wengine wamepoteza mizigo yao na wengine wanaona kama ni karaha na usumbufu. Baada ya hiyo kuja hiyo taarifa ndani ya serikali, ndiyo kupitia mkuu wa wilaya alitoa maelekezo kwamba ni vizuri wapewe maelekezo wa dereva wa majaji pamoja na bodaboda, badala ya kupaki nje au kwenye hifadhi ya barabara, ni vizuri wote waingizwe ndani ya stendi ya Isongole na huduma yao wafanyie kule, ili kuwe na udhibiti mzuri wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, kwamba abiria akifika awe na amani, lakini pia hata bodaboda inayomchukua au bajaji ionekane ni bajaji gani na iko katika utaratibu rasmi. Sasa katika hilo kuna baadhi ya watoa huduma au madereva wa bajaji na bodaboda walikaidi zoezi hilo au maelekezo hayo ya serikali kufanya kazi ndani ya stendi. Kwa hiyo baada ya kukaidi, ndio yule RTO, yani afisa wa trafiki wa wilaya, ikabidi kwamba kwa sababu wamekaidi lile zoezi halali, ndio maana kwamba walikamatwa wale vijana, waliwekwa ndani na vyombo vyao. Lakini baada ya kufika ndani ya uongozi kasema hapana, kwa mujibu wa sheria kama umemkamata mtu kwa kosa la usalama barabarani, basi ni kimoja, aidha kama ni kosa la dereva, mkamate dereva, achia chombo. Kama ni kosa la chombo, kamata chombo, mwachie dereva. Hilo naamini kwamba limefanyika. Baadaye wale watu walikaa kama siku mbili, lakini wakapata dhamana, wametoka nje. Lakini la pili, mkuu wa wilaya alienda mbali zaidi, akawaita wamiliki wa vyombo vya wamiliki wa bajaji na bodaboda, lakini pia na madereva wenyewe kwa ajili ya kuwapa elimu na lengo la serikali. Lengo kwamba hizi bajaji na bodaboda wakati mwingine baadhi zao zinatumika katika swala la uhalifu kama kusafirisha wahamiaji haramu au kuvusha magendo. Lakini pia madereva wanaoingia mkataba na wamiliki wa bajaji hizo na bodaboda wakati mwingine sio wanavyoviendesha vyombo hivyo vya moto katika wakati wa kazi. Yaani yule dereva aliyoingia mkataba naye anampa mwenzake daiwaka. Sasa yule daiwaka anapewa kwa sababu hana wajibu wowote, hajaingia makubaliano na mmiliki, anafanyia wakati mwingine vitu ambavyo sivyo. Sasa baada ya hapo ndio maana wakaitwa wale wamiliki ili kupeana elimu hiyo. Ni vizuri kuhakikisha chombo chako cha usafiri kinaendeshwa na dereva ambaye aliyoidhinishwa, aliyothibitishwa na mwenye leseni, ambao ni dereva kweli, lakini pia yule uliokubaliana nao kwa biashara, ili tatizo lolote likikuta usijisema kwamba dereva ambaye alikuwa anaendesha mimi simfahamu. Baada ya elimu hiyo wakakubaliana kuingia kazini kama kawaida, na kila mmoja kujua wajibu wake ni nini na kuendelea kutoa huduma kwa wananchi wetu.
Nice Catering Company Limited ni watoaji huduma za vyakula zenye kiwango cha kimataifa. Tunahudumia mashirika mbalimbali ya kimataifa, makampuni ya migodi, vyuo, benki, makampuni ya gesi na oili, taasisi mbalimbali za serikali na makampuni binafsi. Kadhalika, tunatoa huduma za vyakula kwenye mikutano mikubwa, hafla na dhifa za kitaifa na kimataifa. Nice Catering ni moja ya kampuni bora kabisa kwenye huduma ya chakula nchini. Tunapatikana jijini Dar es Salaam, makutano ya barabara ya Nyerere na mtaa wa Sikukuu, karibu House ghorofa ya pili. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754 28 28 34 au 0767 96 34 94 au kwa sanduku la posta 61 38 Dar es Salaam au kwa barua pepe info@nicecatering.co.tz. Nyote mnakaribishwa.